Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na hatima ya Kanisa Katoliki Tanzania. Kwa kuwa makanisa haya mawili yameandikiwa barua na msajili wa vyama vya kijamii wakiwapa siku 10 wafute waraka wao wa Pasaka kwa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania na wafute ujumbe wao wa Kwaresma kwa Kanisa Katoliki Tanzania, na wafute wasambaze kwenye makanisa yao yote na kwenye jamii kufuta yale walioandika kwenye ujumbe wao wa mwaka huu. Tunajua utamaduni wa makanisa haya tangu serikali ya awamu ya kwanza. Utamaduni wa makanisa haya wakati wa Pasaka wanatoa ujumbe wao wa kiimani, ujumbe wao wanaoamini, uhuru wao ambao uhuru wa kidini wa kuweza kuabudu, sio tu kwamba uko ndani ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye haki, uko pia kwenye tamko la ulimwengu la haki za binadamu kifungu cha 18 na 19. Vyote vimeelezwa kwenye kifungu cha 18 cha 19 kuhusu haki ya mawazo, haki ya kuabudu, haki ya kujieleza. Hili ni tamko la ulimwengu la haki za binadamu. Sasa matamko yote haya, na Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa ambao tumeridhia tamko hili la ulimwengu la haki za binadamu. Sasa kutoa barua ya vitisho, barua hizi hapa za vitisho, kwamba ujumbe wa Baraza la Maaskofu kuufuta, na mwishoni wanawapa maagizo mengi mengi, sijui tangu miaka ya 60 na walikuwa wanafanya kazi hizo, lakini wanawaambia tafadhali zingatia maelekezo uliopewa kwa wakati. Ofisi inasisitiza kufuata masharti ya usajili mliopewa wakati wa usajili na kutunza kumbu, la sivyo hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi ya taasisi yako. Hatua kali zaidi za kisheria ndani ya siku 10. Ukisoma waraka wote huu, barua yote hii ya kutoka kwenye msajili wa vyama vya kijamii, wala hujui wanaeleza nini. Mara ni returns, mara ni organization, mara ni mambo ya ajabu. Hivi kweli leo tumekaa hapa, tuko Kafu, tuko Chadema, tuko NCCR ya Mageuzi, tunatoa tamko letu, utajua kusema kwamba hii sio forum halali ya kisheria ya nini, mambo ya ajabu ajabu. Lakini hawa ni wadau wakubwa wa maendeleo ya kijamii, ya kiuchumi na amani ya taifa letu. Ukiwatikisa hawa, unajua leo hii kuna hofu kubwa kwenye jamii. Leo hii hali ya hofu ya kiusalama wa taifa ni kubwa sana. Makanisa haya, taasisi hizi za dini, mashehe wetu, maimamu wetu, mapadri wetu, maaskofu wetu wanatuliza jamii kuwa na angalau na utulivu wa ndani, wanawatuliza kiroho zaidi. Sasa unawaingilia, unasababisha mitafaruku mpaka wa kiroho katika nchi yetu. Nchi inakwisha hii. Na unajua tulipo kwenye happiness index tunashika nafasi ya 153 kati ya nchi 156. Sisi tuko na sawa na Burundi, sawa na Yemen, sawa na Syria. Hata Somalia wametupita kwenye happiness index kwa takwimu za mwaka. Kwa hivyo taifa letu kama hamna utulivu wa ndani, hakuna usalama wa taifa. Na makanisa haya mawili haya ambayo ndio makubwa nchi hii, population yake, waumini wake ni milioni 20. Yaani unazungumzia nusu ya Watanzania wote leo hii hawako. Hili ni swala la usalama wa nchi, hawako kwenye hali, ni taharuki kubwa. Nusu ya population ya nchi, takriban nusu ya Watanzania wote ni KKKT pamoja na Wakatoliki, wako kwenye hamaki iliyo kubwa. Kwanza, viongozi hao wa dini wote ni Watanzania, wana haki, uraia kwanza, nafasi yao ya dini inafuata baadaye, awe padri awe shehe awe uraia, wana haki hiyo ya msingi, haki ya kutoa mawazo. Sasa sisi tuombe, na kuna kwenye barua hizi zinasema mara kuchanganya siasa, kuchanganya dini. Leo nimeuliza, hata tumeuliza swali pale BUNGENI. Spika kusimama pale BUNGENI na kusoma dua, je, anaingilia dini? Ni kazi yake, ni mwanadini anasoma dua pale, ni kazi ya kiongozi wa dini, yeye kwani anasoma dua pale? Tunaimba Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, tunaingilia mambo ya dini? Tunamtajaje Mungu sisi wanasiasa? Kwa nini sisi tusionekane tunaingilia mambo ya dini? Kama ni swala la mipaka tunayozungumza hiyo. Tunaapa, Mwenyezi Mungu utujalie tulinde katiba hii, lakini tunaapa nini? Mimi Mkristo nilitumia Biblia hii kuapa.
Na kila aliye hapa anasema Mwenyezi Mungu nisaidie. Sisi wanasiasa, si Mwenyezi Mungu tuliapa kuilinda katiba hii, lakini tuliapa ni kuilinda katiba hii, lakini tuliapa kwa kutumia Biblia, na mamlaka waliotoa nyaraka hizi zinapatikana ndani ya Biblia hii. Kwa hivyo hapa ni kumdhihaki Mwenyezi Mungu. Mamlaka ya nyaraka zao ni mamlaka ya Biblia. Kwa hivyo kama serikali inataka kusema hawaitambui tena Biblia, wanaikanyaga na Biblia, wawaambie hivyo. Na sisi tunawashauri tu taasisi hizi, ili na wenzangu nao wapate nafasi ya kusema, tunawashauri taasisi hizi wasiwajibu serikali, alafu waone serikali watachukua hatua gani, kwa kuwa nchi hii sio mali ya serikali, sio mali, ni mamlaka inatoka kwa wananchi wenyewe. Kwa hivyo tunashauri kwamba sote tunasema Mwenyezi Mungu utusaidie. Tumeapa kwa katiba, tumeapa kwa Korani, kila mmoja na walioandika hata na hizo nyaraka. Kwa hivyo ndugu zangu waandishi wa habari, tunaomba mtufikishie ujumbe kwa Tanzania kwamba swala hili la nyaraka, swala hili la vitisho, mashehe wetu sasa tangu wametoa ahadi mwezi umekwisha, hatujaona hatua yote iliyofanyika mwezi mzima tangu wametoa ahadi ndani ya bunge iliyochukuliwa. Wale walioko magerezani sasa wanaibuka tena na mambo mengine. Kwa hivyo nchi yetu iko kwenye mgogoro mkubwa, na majanga ya namna hii nchi haiwezi ikastawi, na kama nchi haiwezi ikastawi tunazidi kudidimia. Ndio maana tunaitaka serikali kwa haraka iwezekanavyo. Usalama wa taifa hili ni nambari moja, uhai wa taifa hili ni nambari moja.
Katika kipindi kikubwa cha Kwaresma na kipindi kikubwa cha Pasaka, lililoandikwa limeandikwa, viongozi wa dini wasifute huo waraka, nyaraka zote ambazo zimekwishaandikwa mpaka hivi sasa. Na sisi kama waumini wao wa imani mbalimbali, wa Kikristu, wa Kiislamu, kwa sababu kumekuwa na madhila mengi sana. Kuna madhila dhidi ya viongozi wa Kiislamu wa Uamsho, kuna madhila ambayo yanafanywa na BAKWATA dhidi ya Waislamu wa taasisi zingine. Sisi kama waumini na waamini wa dini mbalimbali tutaendelea kutekeleza wajibu wetu wa kikatiba wa kuishauri na kuisimamia serikali, hata hili ambalo serikali imelikoroga la kuingia mgogoro na viongozi wa dini. Sisi tuko tayari kama wabunge wa upinzani kusimama kuibana serikali mpaka haki za viongozi wa dini mbalimbali ziweze kulindwa.
Tunafahamu umuhimu na nafasi ya dini zetu na viongozi wa dini zetu katika kuilinda amani ya nchi yetu. Tulianza kuona viashiria vidogo vidogo vya serikali kuingilia mamlaka za dini, kuziingilia taasisi za dini, kuingilia ule uhuru wa kuabudu na kuziacha taasisi za kidini kufanya shughuli zao kwa mujibu wa sheria. Yalianza hivyo. Mtakumbuka hapo nyuma tulilalamika sana, Waislamu tulilalamika sana kwa mamlaka makubwa ambayo inapewa taasisi moja tu ya Kiislamu kwa maana ya BAKWATA na kuziacha taasisi nyingine. Na mtakumbuka hata katika kipindi hiki ambako maandalizi ya hija yanafanyika, BAKWATA ndio wamepewa mamlaka wao wawe waratibu wa taasisi nyingine ambazo zinataka kupeleka watu hija. Kufanya hivi ni sawasawa ukasema klabu ya Yanga ndiyo awe msimamizi mkuu wa usajili wa klabu nyingine, jambo ambalo haliwezekani kwa sababu klabu nyingine zina sifa kama ambavyo Yanga anayo, na huku kwetu BAKWATA ana sifa kama ambavyo taasisi nyingine wanazo. Msimamizi wa shughuli hizo anatakiwa kuwa yule ambaye alivipa usajili hizo taasisi, na sio taasisi moja ambayo imepata usajili kama nyingine ipewe mamlaka ya kuzisimamia nyingine. Sasa hii ni sehemu tu ya namna gani serikali inajaribu kutuharibia utaratibu mzuri ambao tulikuwa nao kama dini, ili tuendelee kufanya shughuli zetu za kidini katika mazingira mazuri. Leo wameingia tena na upande wa pili kuanza kudhibiti baadhi ya taasisi ambazo wameona pengine misimamo yao au shughuli zao wanazifanya katika ubora zaidi na watu wanazikubali, wanataka kwenda kuliharibu hilo. Sasa tunaamua kuyasema haya ili muone kwamba kinachofanyika hiki sasa kinakwenda kulivuruga taifa hili, kwa sababu hizi taasisi zinaongozwa na viongozi wetu wa kiroho, kwa maana kwamba wanazibeba na roho zetu, tunawaamini kutoka moyoni, tofauti na tunavyoamini viongozi wa kisiasa.